Aviator. Rusha ndege ushinde. Wapi utatua? Uamuzi ni wako. Aviator inapatikana kupitia pmbet.co.tz. Hii ni Kwenye Net hapa Cha Asubuhi.
Bwana, yaliyojiri kwenye net ya Agosti 13. Mambo ni mengi sana huko mtandaoni, lakini nikukumbushe tu trending story ya kuanzia siku ya Jumapili ni kuhusiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na Petro wanaendelea pale walipoishia.
Ndio.
Na bahati nzuri tunashukuru Mwenyezi Mungu, siku ya leo kwenye net tumepata mgeni.
Ndio.
Ndio.
Karibu sana Mheshimiwa Benson, naibu katibu mkuu, si ndio?
Asante sana.
Yeah.
Ndio.
Karibu sana kwenye Cha Asubuhi bwana. Mara nyingi huwa tunakutana hapa kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali hususa yanayohusiana na nchi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo kwenye net huwa tunajadili yale yanayojiri sana kwenye mitandao. Na kuanzia Jumapili ukipita X ama Twitter zamani utakutana na issue inayohusiana na chama chako. Ukipita Instagram mjadala mkubwa ni huo huo utakutana nao. Ukipita kwenye magazeti utakutana nao mjadala huo huo unaohusiana na Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Huo huo.
Na siku ya jana mlifanya mkutano pale na wanahabari na mwenyekiti wa chama akazungumza mengi sana pamoja na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, naye alizungumza mengi pia kutokana na kile ambacho kilitokea mkoani Mbeya. Sasa labda nigusie tu kwa uchache yale yaliyojiri mtandaoni. Mojawapo ni kuhusiana na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, makamu mwenyekiti Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu siku ya jana alisema mamlaka pekee inayotambuliwa na sheria inayoweza kupiga marufuku shughuli za kisiasa au mikutano ya hadhara ni OCD pekee, yani mkuu wa polisi wa wilaya ya wilaya husika yani. Lakini Lissu pia alisema IGP, mkuu wa jeshi la polisi, si kamishna wa operation ya mafunzo, si RPC, kamanda wa polisi mkoa, si rais na si waziri wa mambo ya ndani na si mtu mwingine yeyote anayeweza kuzuia shughuli hizo. Lissu alieleza hayo siku ya jana wakati wa chama hicho kilipozungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam. Lissu amezungumza kongamano la kuadhimisha siku ya vijana duniani lililokuwa limeandaliwa na Bavicha jijini Mbeya na kuzuiwa na polisi wahusika pamoja na viongozi wa chama hicho kuishia mikononi mwa jeshi la polisi. Haya ni mambo tu machache kati ya mengi ambayo siku ya jana alizungumzwa kwenye mkutano. Mheshimiwa, tunafahamu kuna zile 4R za rais ambazo alizitoa falsafa, ikiwemo moja ya falsafa mojawapo alizungumza ni maridhiano, lakini pia mabadiliko, swala jingine ni ustahimilivu na kujenga upya. Pengine Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kina tafsiri vipi hizi 4R za rais?
Labda kwanza niweke kumbukumbu sawa, nikushukuru kwanza kwa fursa, lakini niweke kumbukumbu sawa. Kitu ambacho nataka kuweka kumbukumbu sawa ni kuhusu alichosema makamu mwenyekiti jana kuhusu sheria ya vyama vya siasa.
Ndio.
Hakusema anayeweza kupiga marufuku. Hakuna, kwa mujibu wa katiba na kwa mujibu wa sheria za Tanzania, hakuna kiongozi yeyote mwenye mamlaka ya kuweza kupiga marufuku shughuli za vyama vya siasa. Hayupo. Alichosema makamu ni kwamba anayeweza kuzuia kufanyika kwa mkutano ni kamanda wa polisi wa wilaya, kwa sababu sheria namba 5 ya vyama vya siasa ya mwaka 92 pamoja na marekebisho yake inachosema chama cha siasa kinapotaka kufanya mkutano wa hadhara au maandamano watatakiwa kutoa taarifa kwa kamanda wa polisi wa wilaya husika ndani ya masaa 48. Ndio sheria inavyosema.
Ndio.
Kwa anayeweza kusema kwamba kwa taarifa hii huwezi ukafanya mkutano wako ni kamanda wa polisi wa nini? Wa wilaya.
Wa wilaya.
Wilaya.
Na sheria ile alichosema makamu jana, sheria ile haimpi mamlaka RPC, haimpi mamlaka kamanda wa operesheni, wala rais, wala waziri, wala mtu mwingine yoyote, wala IGP kuulizwa au kupewa taarifa ya kufanyika kwa mkutano, na kwa hiyo hana mamlaka ya kuzuia mkutano. Sasa alichokuwa anasema makamu nani jana ni kwamba huyu kamanda wa operation Awadhi hakuwa na mamlaka yoyote ya kuzuia kufanyika kwa kongamano la Bavicha.
Msajili msaidizi Sisi Nyahoza hakuwa na mamlaka yoyote aliyopewa na sheria ya kuzuia kufanyika kwa mkutano ule, kwa sababu kamanda wa polisi wa wilaya ya Mbeya mjini alikuwa ameruhusu mkutano ule, kwa sababu kongamano lilikuwa linafanyika kwenye uwanja.
Ndio.
Kwa mujibu wa sheria tulitakiwa kutoa taarifa kwa kamanda wa polisi.
Ya kuomba uwanja.
Kwa taarifa ilitolewa na kimsingi kwa mujibu wa sheria hatakiwi kuandika kibali, lakini yeye aliandika kibali, aliandika barua ya kuruhusu. Sasa anachosema makamu na ambacho ni kweli ni kwamba hawa watu wengine wote hawakuwa na mamlaka ya kuzuia kongamano kwa sababu hawatambuliwi na sheria na wala hawapewi hayo mamlaka na sheria na wala hawatakiwi kupewa taarifa na chama kwamba tunafanya hilo tukio. Kwa ndo msingi wake. Maana ulivyoliweka ni kana kwamba kamanda wa polisi wa wilaya anaweza kupiga marufuku shughuli za kisiasa. Hana mamlaka hayo hata yeye. Pamoja na kwamba anatakiwa kupewa taarifa kwa ajili ya, na kwa nini apewe taarifa? Sheria, tafsiri ya sheria, anapewa taarifa ili kama ule uwanja unaofanyia, kama kuna mtu mwingine anafanyia pale, akuambia kwamba hapana, hapa kuna mtu mwingine tayari, wewe fanya siku nyingine au tafuta kiwanja kingine, au na yeye anatakiwa kutoa ulinzi. Kama hana ulinzi siku ile kutokana na shughuli zilizopo, atakwambia hapana, leo sina askari wa kutoa ulinzi, ufanye utafute siku nyingine. Ndio mashauriano yanayofanywa. Na kwa kawaida kama atakuwa kutoa zuio, atakuita akueleze, na sheria anataka aandike sababu za kwa nini anazuia.
Kwa maandishi.
Ndio sheria zetu zilivyo. Kwa hiyo nitaka kuweka kumbukumbu hizo sawa. Sasa swali lako, Chadema inachukuliaje R4 za rais? Sisi kama chama, R hizo tunaona ni kama kauli mbiu isiyo na utekelezaji wowote. Unajua hawa viongozi wetu akiingia madarakani anataka kutengeneza kauli mbiu yake bila kujali anaitekeleza au haitekelezi, lakini anakuwa na kauli mbiu yake, anaenda naye mpaka anafika mwisho. Kikwete alikuwa na kasi mpya, nguvu mpya, hali mpya.
Nguvu mpya, hali mpya.
Unaweza kutuambia ni lipi lilifanyika katika kauli mbiu hiyo? Kwa hizi 4R hizi ni maigizo, ni kauli mbiu za mdomoni za kawaida, hazitafsiri chochote katika matendo. Na ushahidi wake ni huu: ingelikuwa hizo R4 zina maana yoyote ile inayomaanisha utekelezaji, leo tungekuwa tunaandika katiba mpya. Nyie ni mashahidi. Wakati wa maridhiano, Chama cha Mapinduzi waliita kamati kuu yao, wakaita halmashauri kuu yao na wakakubaliana, na ikatangazwa kwamba sasa tunaanza kuandika katiba mpya. Baadaye wakageuka. 4R ziko wapi? Tumekubaliana kwamba hatuna tume huru. Hatujawahi kuwa na tume huru. Tumekwenda, wametengeneza sheria ya kubadilisha na nini, wameongeza neno moja tu kwamba ilikuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sasa inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Taratibu zimebaki zile zile. Sasa ndugu yangu, wewe kama ungekuwa imamu msikitini ukawa hujui vizuri kutoa mawaidha, tukikununulia kanzu mpya hubadiliki ukawa mtu wa mawaidha mzuri, unabakia yule yule. Kama wewe ulikuwa mchungaji kanisani huwezi kuhubiri, tukakubadilisha jina, ulikuwa unaitwa George, tukakuita John, huwezi ukaanza kuwa sasa unaweza kuhubiri vizuri.
Yeah, lakini
Kubadilisha jina hakufanyi tume iwe huru. Tume huru ni mfumo, ni muundo, ni watu na sheria. Wanapatikanaje? Wanawajibika kwa nani? Hiyo ndio tume inaweza kuwa huru.
Lakini unavyosema kwamba ni kauli ambazo pengine hazina utekelezaji. Tumeona mara kadhaa Mheshimiwa Rais akikaa na wapinzani. Of course hata Machi 8 tunakumbuka alihudhuria mkutano wa Chadema ulioandaliwa na Bawacha katika kuadhimisha siku ya wanawake. Na hii yote pengine inaweza ikawa inaleta picha ya kile ambacho anakizungumza katika maridhiano. Na kama sivyo, unahisi pengine nini ambacho kinakuwa kinakwamisha hasa tunapozungumzia ushirikiano wa serikali pamoja na vyama pinzani?
Ni hivi, labda kama ni wepesi kusahau, hivi ni rais gani hakukaa na vyama vya upinzani?
Ndio.
Nitajie mmoja.
Kikwete alialika vyama mpaka Ikulu, tukawa tunazungumza. Na bahati nzuri Kikwete alikuwa mkizungumza, alikuwa anasimama kwa mlichokubaliana. Hicho kitu mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Kikwete mlikuwa mkikubaliana, na ndio maana Kikwete tulienda mpaka tukaanza kuandika katiba.
Okay.
Lakini tumekaa nao. Kwa hoja sio kukaa. Hoja sio kukaa na watu. Hoja ni kutekeleza yale ambayo mmekaa mkayazungumza mkayakubaliana. Ndio kitu cha maana. Kukaa inaweza kuwa ni show tu. Kwa sababu kukaa inaweza kuwa ni picha na show. Na watu wengi ambao sio wa kweli wanapenda picha ambazo zinadanganya. Na ndio maana vikao vyetu na rais vinatumika, vimetengenezewa mabango barabarani ili kuambia Watanzania tuliwahi kukaa nao, lakini atuambie baada ya kukaa naye ametekeleza lipi. Si kukaa, si tunajadili mambo, si hatukwenda kunywa chai. Tumeenda kukaa tunajadili mambo ya nchi hii. Sasa baada ya kujadiliana hayo mambo ya nchi ndo kingewekwa barabarani kwamba baada ya kukaa tulikubaliana hiki kimetekelezwa hivi. Sio picha tu kwamba tulikuwa tumekaa, ndiyo tulikaa, lakini ikatekelezwa nini?
Lakini wakati huo tunaona vyama vingine vikiendelea na tunaweza kusema activities zake kama kawaida. Kwa sababu hata tunavyozungumza Agasti 10 kama si 11 tuliona ACT Wazalendo Pemba, vijana wakifanya maandamano wakiadhimisha siku yao ya vijana.
Waliadhimisha siku ya vijana pia.
Sasa ndo hicho ambacho tunasema.
Kipi ambacho kinaweza kikawa ni tofauti hapa?
Na sikiliza, mimi nimefanya press juzi.
Ndio.
Nikawaeleza kwamba jambo hili ambalo sisi tulikuwa tunafanya sio jambo jipya. Tumefanya makongamano ya Bavicha mengi. Na mwaka jana tulifanyia Mwanza. Tumefanya makongamano ya Bawacha mengi na rais akaalikwa Kilimanjaro mwaka jana. Tumefanya ya baraza la wazee, sio? Na vyama vingine vimefanya, na juzi CCM walifanyia Zanzibar, sio? Walifanya. Sasa sisi ndio tukawa tunauliza sababu ya kuzuia kongamano la Bavicha Mbeya ni nini? Kwa sababu yamekuwa yakifanyika na wenyewe wanajua, na vyama vingine vimefanya na wenyewe wanajua, kwa nini wanazuia? Sasa sababu ya kuzuia wanaweza wakaulizwa jeshi la polisi ndio watuambie kwa nini walizuia. Sababu na sisi tunashangaa. Yaani kama ambavyo wewe unashangaa na mimi nashangaa, kwa nini wazuie kongamano la Bavicha ambayo yamekuwa yakifanyika miaka yote, haijawahi kuvunja amani wala nani utulivu wao huo wanaosema. Bawacha wamefanya, wazee wamefanya, na vyama vingine vimefanya mwaka huu tarehe hizo hizo, hawakuzuia. Kwa nini wamezuia la Bavicha? Tushirikiane kuwauliza watuambie. Na sisi ndio maana tunauliza ili watuambie.
Tukiachana na hilo sakata la Mbeya vuguvugu, japokuwa ndio vuguvugu kubwa kwa sasa
Pengine kabla tujaachana nalo. Mjumbe wa mkutano mkuu Patrick Ole Sosopi Mjumbe wa kamati kuu alizungumza na akajaribu kuhusianisha kile ambacho kimetokea pamoja na uchaguzi wa serikali za mitaa ambao unatarajiwa kufanyika mwishoni mwaka huu.
ni mjumbe wa kamati kuu.
Hiki ambacho kimetokea pengine kwenu ninyi kinaweza kuleta taswira gani kuelekea katika chaguzi za serikali za mitaa?
Hiyo iko sahihi. Hiyo iko sahihi kwamba hawa watu wanaogopa uchaguzi. Wanaogopa uchaguzi sana. Na siri yao ameitoa Nape. Na mimi nikashangaa watu wanamzomea sana Nape. Nape kimsingi amesema ukweli ambao CCM hawakutaka usemwe. Hicho ndicho wanachofanyaga.
Kauli yake ya kushinda watashinda tu.
Ya kusema kwamba huwa nani kura sio zilizoko kwenye sanduku. Kura inategemea nani anahesabu na nani anatangaza. Na ndio maana CCM na serikali yao wamepiga kambi kwenye tume. Hawataki tume ibadilike kwa sababu ndo wanayetangaza matokeo na ndo wanayehesabu kura. Na Nape amesema vizuri kabisa, na huo ndo ukweli na ndicho kinachofanyika, kwa sababu kura zinaibiwa, kura hazitangazwi zilizopigwa. Sasa wanawoga wa uchaguzi wa serikali za mitaa, wanawoga wa uchaguzi mkuu, na ndio maana ukiona rais anabadilisha watu kila leo, yani kila anayemweka hafiti, anajaribu kutafuta watu watakayefanya CCM ishinde. Sikiliza, tunajua sisi kwamba wanafanya hayo kwa ajili ya uchaguzi mkuu, lakini sisi tuwahakikishie tutakutana nao kwenye kituo cha kupigia kura. For that we are ready to die.
Sasa hapo hapo kwenye ishu ya uchaguzi, maana ndo nilikuwa nataka nielekee hapo hapo. Tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa kwa sababu hata mtoto lazima aanzie kindergarten ili aweze kufika elimu ya juu. Hapa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa ndio ambapo tutaona taswira nzuri ya uchaguzi mkuu wa 2025. Pengine tulitamani kufahamu Chadema imejipanga vipi kwenye uchaguzi huu wa serikali za mitaa.
Tuko vizuri sana. Tuko vizuri sana.
Anaongea hadi anatabasamu kwamba
Tuko vizuri sana. Tumejipanga vizuri. Tumejipanga vizuri. Na ndio maana tunachosema sisi tutakutana nao kwenye debe. Tutakutana nao kwenye sanduku la kura. Yaani chochote wanachokipanga tutakikabili kituoni. Tutakikabili kituoni. Na ndio maana nimesema kwa ajili ya uchaguzi, kwa sababu chama cha siasa kinaundwa kwa ajili ya kushinda madaraka ya dola kupitia uchaguzi. Chama cha siasa kinatoka kishike dola kupitia uchaguzi. Sisi kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu wa mwakani tuko tayari kufa. Tutahakikisha haki inatendeka na haki yetu kituoni tutaipata, wanapenda wapendi, tutaipata haki yetu kituoni.
Uchaguzi wa mwisho wa serikali za mitaa, kama siko tofauti sana, Chama cha Demokrasia na Maendeleo ni mmoja kati ya chama ambacho kilisusia uchaguzi kutokana na yale ambayo waliona hayaendani na walichokuwa wanataka. 2024 hii hapa mwezi wa 11 tunaelekea kwenye uchaguzi huu huu wa serikali za mitaa. Pengine mkiona kuna tofauti yoyote tutarajie kile kile ambacho mlikifanya mara ya mwisho.
Mtu anapotea njia mara moja. Ukipotea njia mara mbili unakuwa mjinga. Mwaka 2019 ilikuwa ni surprise. Tukakuta wakati wa uteuzi wa wagombea tukakuta tumeenguliwa kwa asilimia 96, tukabakiziwa asilimia 4 tu ya kushindania.
4%.
Dar es Salaam, jiji la Dar es Salaam lina mitaa 566. Tulienguliwa mitaa 560, tulibakiziwa mitaa 6 ndio tukashindane. Tukaona kama mmekwenda uwanjani timu mbili zinacheza mpira na refari anaruhusu timu moja inachukua mpira kwa pani inaenda kutumbukiza kwenye goli la timu pinzani kwa mikono, halafu wanaokota na anahesabu hilo ni goli, wanakuja katikati ya uwanja wamebeba, wanakimbia tena wameshika mpira wanaenda kutumbukiza. Timu ile inayohujumiwa ambacho inaweza kufanya ni kukaa nje ya uwanja ili kuacha hii timu na refari wao waendelee kukimbia na mpira, wanahesabu magoli. Na ndicho tulichofanya. Na ndio maana hata leo ukiwauliza CCM wenyewe watakuambia hakukuwa na uchaguzi 2019. Hakukuwa na uchaguzi kwa sababu tuliwaachia wakajitangaza walivyotaka, walivyojitangaza. Wananchi kote wamegoma kushirikiana hao watu wao. Kwa hakuna vikao vya serikali za mitaa vinavyofanyika, hakuna mapato na matumizi, hakuna serikali za mitaa kimsingi zinazoendelea. Kwa wananchi wameona maumivu ya kuwa na CCM peke yao kwenye serikali za mitaa. Wananchi hawako tayari. Sisi hatuko tayari. Mara hii wasitegemee mtu yoyote kujitoa. Tutamkabili kila anayetaka kuharibu uchaguzi, tutamkabili. Anayetaka kuharibu uchaguzi tutamkabili. Anayetaka kuengua watu tutamkabili. Anayetaka kuiba kura tutamkabili. Kwa tutawakabili watu kule kule chini. Hakuna mtu wa kujitoa.
Lakini wakati tunazungumza hayo, napenda pia kuangalia na hivi vyama vingine kinachokuwa kinaendelea. Chadema tunaita ndo the leading opposition party, yani chama pinzani ambacho pengine kinaongoza kwa maana ya idadi ya watu pamoja na nguvu ilionayo.
Na kina nguvu kwa sasa.
Imekuwa ni ngumu kiasi gani kuunganisha hivi vyama vingine wote mkatoka na kauli moja? Na kwa sababu mara nyingi pia tumeona Chadema wanaenda katika uelekeo huu, lakini vyama vingine vinaenda katika uelekeo mwingine.
Ni hivi kaka, kila chama kimesajiliwa kivyake. Kila chama kina sera zake. Kila chama kina itikadi yake na falsafa zake. Mimi hapa sio msemaji wa vyama vingine. Mimi nasema kwa niaba ya Chadema.
Mashirikiano tulishayafanya na wewe unajua. Tuliposhindwana tumeshindwana, tulipowezana tumeshirikiana. Mimi nasema kwa niaba ya Chadema, na sisi tunajipanga kama Chadema.
Okay.
Sisi hatutaki kujipanga pamoja na chama kingine chochote.
Okay.
Ukiwa kama naibu katibu mkuu,
Tunajua kwamba kuna mambo ambavyo vyama vyote kabisa, hata CCM tunataka kushirikiana. Kuna mambo hayo. Kwa sababu gani? Sisi ni kama timu za mpira.
Ndio.
Kunapokuwa na ligi kuu inatarajiwa kuanza, timu zote zinaweza zikakaa zikakubaliana viwanja vya kutumia, taratibu za kutumia. Hayo ni mambo ya pamoja, kwa sababu ubora wa uwanja unahusu kila mtu. Na ndio maana sisi tunasema tuwe na tume huru. Tume huru ni sawasawa na uwanja wa kuchezea. Tunasema uwanja huu upandwe nyasi, usipandwe mbigiri, usipandwe miba, sio?
Ndio.
Sasa kuna mtu mwingine anasema upandwe miba, yeye ana viatu vya chuma na sisi tuko peku, anasema upandwe miba, sio? Hiyo tunakataa. Tunakataa. Kwa hiyo swala la kwamba ushirikiano uko namna gani, kwa nini tusishirikiane, hilo ni swala la viongozi na sisi kama vyama kukaa na kuzungumza. Na hiyo ni wajibu wetu. Tuweza kuzungumza, tukiwezana tutashirikiana, hatukuwezana hatushirikiani. Lakini mimi ninachozungumza, kila chama kimesajiliwa, kina falsafa, kina itikadi yake, kina ilani yake, kina sera zake. Kwa hiyo sisi kama Chadema ninasema tutaenda kukabili kupata haki yetu kwenye sanduku la kura kama Chadema.
Sanduku la. Okay.
Kama Chadema. Na anayetaka tushirikiane anakaribishwa, si hatujai kukataa ushirikiano wakati wote ule.
Na au ndo unasema tutarudi kwenye enzi za Ukawa?
No, mimi sijasema turudi kwenye enzi za Ukawa. Ninachosema anayetaka ushirika
Naitaka.
Anakaribishwa.
tunazungumza, tunaona tunashirikiana namna gani. Lakini sisi hatujipangi kwa mwamvuli wa ushirikiano wowote ule. Tunajipanga kama chama peke yetu kama tulivyosajiliwa, na chama peke yake inabidi kiwe na uwezo wa kupigania haki zake na haki za Watanzania. Na sisi tutasimama hivyo wakati wowote.
Moja kati ya sentensi ambayo watu wengi sana wanaizungumza, ukimgusa tu kuhusiana na siasa anaweza akakupa jibu la siasa ni mchezo mchafu. Hilo ni neno ambalo pengine na wewe umelisikia sana sana sana. Rais wa visiwani Zanzibar, Dr. Mwinyi, kitu ambacho anakizungumza mara nyingi sana hivi sasa ni kuhusiana na uongo majukwaani, lakini pia siasa za kauli mbaya ama siasa za kauli za kuumiza wengine. Pengine wewe baada ya kusikia maneno kama hayo ambayo yanazungumzwa na Rais Mwinyi, ukilinganisha na vitu ambavyo vinaendelea kutokea ama kitu ambacho kimetokea mkoani Mbeya, kama Chadema mnaiunganishaje hii?
Mimi najua ni kitu kimoja. Ni hivi, kamanda, mwanasiasa sio mhubiri. Mwanasiasa sio mhubiri.
Sio mhubiri.
Mwanasiasa, chama cha siasa sio NGO. Chama cha siasa. Ukielewa hayo mambo hutapata shida. Mimi nikisimama kwenye jukwaa la siasa, hutegemei niongee kama imamu au kama mchungaji. Unategemea niongee kama kiongozi wa chama cha siasa, sio kiongozi wa kikundi cha ngoma wala kiongozi wa kwaya. Natakiwa niongee kama kiongozi wa chama cha siasa ambacho kinaweza kushika dola kikaongoza nchi. Kwa kauli yangu ni kauli ya kisiasa. Lazima ieleweke. Sasa mtu akisema kwamba kuna kauli chafu, kuna kauli siasa sio mchezo mchafu. Wanaweza kuwepo watu wachafu kwenye siasa, lakini siasa sio mchezo mchafu. Siasa ni sayansi. Siasa ni maisha yetu. Kwa haiwezi kuwa mchezo mchafu. Siasa kama ilivyo taaluma zingine inaweza ikachezwa na watu wachafu. Na ndo shida. Shida sio siasa. Shida ni watu wachafu wane practice siasa. Kwa hiyo akisema kwamba kuna watu wengine wanaumia kwenye siasa, ukiwa challenged unatakiwa kujibu. Unaona? Na hoja haijibiwi kwa lungu. Alisema Kikwete, haijibiwi kwa lungu. Hoja inajibiwa kwa hoja. Kwa hiyo wao tukisema Wako madarakani, wamefanya kosa moja, mbili, tatu, wanakimbilia polisi, polisi wakamate watu. Wajibu hizo hoja, ni wajibu wao kujibu hizo hoja. Wamepewa mamlaka na Watanzania, waongoze Watanzania, wana wajibu wa kufafanua kwa Watanzania, sio kujilinda kwa kutumia dola. Hilo ndio kosa linalofanyika. Hakuna mwanasiasa kichaa. Sasa kama ni kichaa, akamatwe, apelekwe mahakamani. Mahakama ndio inaweza kutafsiri kwamba wewe unachosema ni kosa kwa huyu, lakini haiwezekani watu wakajilinda kwa kutumia dola wakati wanatakiwa kujibu hoja za kisiasa.
Hoja.
Kwa hiyo kuna hoja. Na wao wakisema, waseme jumla jamala, aseme nani kasema nini ambacho ni kwazo. Rais Samia anasema mimi sipendi siasa za matusi. Okay. Hakuna mwanasiasa anaweza kusimama jukwani akatukana, kwa sababu mwanasiasa anaongea na umma. Huwezi kutukana mbele ya umma na umma ukakufurahia, sio? Sababu hakuna umma unaotaka matusi. Watu wanasema hoja. Sasa wewe kwa sababu hoja hizo huwezi kuzijibu, unazigeuza kwamba hayo ni matusi. Sio matusi. Tukisema wewe mwizi, kama unatakiwa kusema kwamba wewe sio mwizi, uthibitishe kwamba sio mwizi. So tukisema mwizi sio tusi. Wako wezi, sio? Na unaweza kuwa mwizi. Sasa tukisema mwizi, tunatakiwa kukuambia wizi wako ni nini, na wewe tuambie ni kwa nini wewe sio mwizi. Usiseme umetukanwa, useme umekashifiwa. Huwezi kuwa umekashifiwa kuitwa mwizi.
Tutarajie kuwaona wakina Halima Mdee kwenye majukwaa makubwa ya mwaka 2025 katika uchaguzi mkuu.
Huko tulishagaondoka sisi. Sasa wewe kama bado huko huko, nadhani ututendei haki na ujitendee haki mwenyewe. Sababu sisi huko hatupo na hatuwezi kuwasemea. Kwa sisi huko hatuko, tulishagahama siku nyingi sana.
Lakini anachozungumza pengine kitu ambacho naweza nikawa nakiona katika wale wabunge 19 kunaweza kukawa kuna watu ambao wana potential, nikiheshimu pia wengine wetu wengi ambao pia bado wamebaki nyuma, ni nje ya wale 19. Endapo inatokea kuna utayari wa mmoja kuendana na njia ambazo nyinyi kama uongozi mnazihitaji, milango iko wazi.
Kwa nini huniulizi wewe tumekuwekea nafasi gani ya kuja kujiunga na Chadema? Kwa nini huniulizi kuhusu wewe? Wewe sio mwanachama wa Chadema, naamini hivyo.
Ndio.
Na wao sio wanachama wa Chadema, na wewe unajua. Sasa kwa nini unaniuliza habari za mtu ambaye sio mwanachama wa Chadema niseme milango yake au utaratibu wake wa kujiunga na Chadema? Kwa nini unaniuliza hilo swali? Kwa nini huniulizi wewe ukitaka kujiunga na Chadema unafanyaje?
Mtoto akikosea, mzazi hakati mkono, hasa anaporejea kuomba radhi.
Nani karejea kuomba radhi kwa nani?
Iendapo ikatokea.
Kwa nini unafanya kazi ya utabiri?
Inaweza ikatokea mheshimiwa.
Kwa nini unafanya kwa nini unataka mimi niwe mtabiri? Mimi sio mtabiri na sijawahi kutabiri. Kwa hiyo mimi siwezi kutabiri kama itatokea. Wewe kwa nini unajifanya mtabiri? Kwa sababu hatuwezi kufanya kazi za utabiri. Tunaongea mambo yaliyotokea. Tunaongea mambo ambayo yanatarajiwa kutokea. Lakini hatuwezi kufanya utabiri wa jambo ambalo halipo kabisa. Kwa tuanze, unajua tukianza kuongea labda wewe nianze kuspeculate kwamba labda siku nyingine wewe utataka kujiunga na Chadema. Ukitaka kujiunga na Chadema utaniuliza kujiunga na Chadema nafanyaje? Nitakujibu unafanya 1 2 3 kwa sababu nataka kujiunga. Lakini usiniulize mtu ambaye sio wewe akitaka kujiunga na Chadema inakuwa namna gani. Kama anataka mwambie aje aulize nikitaka kujiunga na Chadema nafanyaje?
Lakini nafikiri unatambua kwa namna moja au nyingine nguvu ambayo hawa wabunge wamekuwa nayo katika majimbo yao, katika maeneo yao na kwa ujumla katika siasa za Tanzania.
Atajibiwa.
Imekuwa ni rahisi au ngumu kiasi gani kuwatengeneza akina Halima Mdee wengine ambao pengine sisi bado hatujawafahamu ndani ya chama au kwa namna moja au nyingine tayari wamefahamika?
Kamanda, kwanza nikwambie sisi huko tushatoka. Na
Swali langu
subiri, najua swali. Bahati nzuri mimi sina shida ya kuelewa. Yaani sijawahi kuwa na shida ya uelewa hata kidogo. Toka nilikuwa darasa la kwanza mpaka nimaliza chuo kikuu sijawahi kuwa na shida ya kuelewa.
Okay.
Yaani hiyo kwangu ondoa. Ninachosema kunirudisha katika mjadala huo ni kutoitendea haki hali ya kisiasa iliyoko leo.
Yani you are just unfair kurudi na hujitendei haki wewe.
Ndio. Mm.
Sasa kumekuwa na shida ya kutengeneza watu wengine. Chadema haijawahi kuwa na shida ya kutengeneza watu. Waliyetengenezwa na Chadema ni wengi, walioko Chadema ni wengi, wanayetoka wanatoka, wanayeingia wanaingia, na shughuli inaendelea.
Mm.
Kwa hiyo wala hatujawahi kuwa na shida ya yeyote yule.
Ya rasilimali watu.
Chama hiki kipo na ndio maana angalia watu wanayetoka Chadema wanaenda CCM, wakienda kule ndio wanakuwa king makers wa CCM.
Mm.
Sasa unajua kwamba sisi tumetengeneza watu na sisi tunaendelea, na hujawahi kuona tumekwama.
Mm. Mm.
Watu wanaotoka Chadema wakienda CCM ndio wanapewa kuongoza CCM, kuongoza serikali.
Mm.
Lakini sisi huku tunaendelea. Sisi ni mashine na mtambo wa kutengeneza nguvu kazi, kwa sababu tunafundisha, kwa sababu kuna demokrasia, kwa sababu tunaacha watu wafanye kazi zao na watu waonyeshe uwezo wao.
Mm. Mm. Okay. Uwezo wao.
Waonyeshe uwezo wao.
Mm.
Tofauti na CCM ambao wanachukua watu wanaenda kuwatumia kama matoi. Wanatumia kama matoi kwa sababu mtu akienda tumia sana, tukana Chadema sana, tukana Chadema sana. Okay, umekwenda CCM, ongea CCM wamefanya nini? Unaanza kutukana Chadema ambako umetoka kwa nini? Kwa nini ukutukana wakati huko Chadema? Kwa wanatumika na wanachukua kwa ajili ya kwenda kuwatumia. Sisi hatutumii watu namna hiyo.
Mm.
Sisi mtu atoke kokote, akija akijiunga atapewa jukumu la kujenga chama na kutumikia Watanzania. Tunakwenda namna hiyo. Tumezalisha watu wengi, tutaendelea kuzalisha watu wengi. Anayetoka na atoke, anayeingia na ataingia, na tutaendelea kufanya kazi.
Mm. Na
Wala sisi hatutaki kurudishwa huko kwa sijui nani alifanya namna gani, nani alifanya namna gani.
mm. Mm.
Ni nyie mkitaka kurudi, rudini mkajadiliane huko.
Mm.
Lakini sisi Chadema tuko hatua 1000 mbele.
Mm.
Tulishapita hapo.
Okay.
Tulishapita hapo.
Na moja kati ya vitu ambavyo nilikuwa natamani sana kuuliza pindi nikikutana na kiongozi yote wa Chadema, pia inatokana na kile ambacho mara nyingi napitia katika comments, hasa nikipita katika mitandao ama rasmi ya Chadema ama ya viongozi wa Chadema. Watu baadhi wamekuwa wakicomment kuhusiana na kukosa ule msimamo wa naweza nikasema wa kisera ama maongezi hasa katika majukwaa, kwa maana ya kwamba kuishi kwa matukio na kuishi katika mlengo mmoja unaofahamika. Na hii ilinikumbusha mwaka 2012 mlipozindua M4C, moja kati ya operesheni kubwa ambazo haijawahi kutokea.
Kubwa ambayo haijawahi kutokea.
Binafsi mimi si mwana Chadema, lakini nilikuwa nafuatilia sana M4C pengine kuliko kitu kingine chochote.
Ilikuwa ni Movement for Change, eh?
Ilikuwa ni Movement for Change. Kitu kama kile ambacho mlikitengeneza na miaka tunazungumza 10 baadaye bado kinaishi kwenye mioyo ya watu. Kuna ugumu wowote wa kutengeneza jambo kama lile ambalo kimsingi kwa kiasi kikubwa liliwafungua Watanzania kutokana na namna nchi inavyoendeshwa na utaratibu mwingine?
Ngoja nikwambie.
Mm.
Nadhani wewe generation yako ilikuwa ni wakati huo wa M4C.
Mm. Mm.
Na ndio maana unaikumbuka hiyo sana.
Mm.
Sasa kabla ya M4C kulikuwa na Operation Sangala.
Ya Operation Sangara pia naikumbuka.
Sasa ni vitu ambavyo sikiliza. Sasa ngoja niwaeleze kitu kimoja, angalau nitoe tu hilo darasa kwa muda mfupi.
Sawa sawa. Mm.
Ni hivi. Sisi kama chama huwa tunaendesha operation
Mm.
kwa ajili ya kuwasemea Watanzania kipindi hadi kipindi. Na operation huwa ni kauli mbiu ya kuwatoa uchaguzi mmoja kwenda uchaguzi mwingine.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Na tumeanza hizi operation toka 2004 kuja 2005.
Mm.
Kulikuwa na kitu kinaitwa Chadema ni Tawi.
Mm.
Ilikuwa ni operation ya kushusha chama kwa sababu vyama vilianza vilikuwa havijashuka chini. CCM ilijengwa wakati wa chama kimoja. Serikali ndio ilikuwa CCM. Ofisi za serikali mpaka kwenye matawi ndio zilikuwa ofisi za nini?
Mm. Ofisi za chama.
Za chama.
Mm.
Na tulipoweka kwenye vyama vingi wakazichukua.
Mm.
Kwa sisi vyama vilivyoanzishwa mwaka 92 ilibidi vianzie mahali fulani, vianze kukaskedi kushuka chini, sio? Kwa hiyo mwaka 2000 mpaka mwaka 2005 Chadema ilikuwa na operation inaitwa Chadema ni Tawi. Maana yake lengo lake ilikuwa ni kuimarisha chama kwenye ngazi za matawi. Wakati ule huenda ulikuwa hujazaliwa au ulikuwa mdogo sana, huwezi
Nilikuwa nimezaliwa.
kukumbuka mambo hayo. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba haikuwa operation ambayo ni popular. Kwa hiyo
Inawezekana alikuwepo, lakini alikuwa hana uhakika na kinachoendelea.
Kinachoendelea, kwa hujui kinachoendelea. Sasa kutoka mwaka ikatufikisha mpaka uchaguzi wa 2005, sio?
2005.
Na uchaguzi wa 2005 siku ndio kwa mara kwanza tumeweka mgombea urais. Na ndio tumefanya renovation ya siasa za Tanzania. Ndio mara ya kwanza kampeni zimefanywa kwa helikopta na mgombea urais wa Chadema kwa Freeman Mbowe. Ndio mara ya kwanza. Anaitwa The Chopper Boy. Ndio mara ya kwanza. Na siasa na kampeni zikabadilika, zikawa za tofauti kuliko ambavyo ilikuwa imezoeleka. Baada ya uchaguzi 2005 mpaka 2010 tulikuwa na Operation Sangala. Ilikuwa ni operation ya kupinga ufisadi. Baada ya kwamba chama kimeshashushwa mpaka ngazi za chini, ilikuwa ni operation ya kupinga ufisadi. Na ndo mwaka 2007 Lowassa akajiuzuru waziri mkuu kwa kashfa ya Richmond, ni kwa sababu ya Chadema. Sio, unaelewa vizuri?
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa operation kubwa ambayo ndio ungekuwa naikumbuka kuliko zote. Ilikuwa ni operation ya uuzaji wa migodi ya madini ya Buzwagi.
Buzwagi.
Kulikuwa na wizi mwingi, na ndio ikaundwa tume ya Jaji Bomani ya madini. 2005 kuja 2010 Operation Sangala. Kutoka 2010 kuja 2015 ndo kulikuwa na operation ya M4C, Movement for Change, sio?
15.
Sasa wakati huo tumeshapeleka chama chini, tumesha imbaki kwenye ajenda ya kupambana na rushwa. Tukataka kutengeneza movement ya Watanzania kusapoti mabadiliko. Umeelewa? Ndio ilikuwa ya 2010 mpaka 2015.
Mpaka 15.
Umeelewa? Hiyo sasa wewe ndio ilikukliki sana kichwani. Na wewe huenda udhani unaona kwamba kwa nini hizi operation haziishi? Haziishi kwa sababu kila kipindi chama kilicho hai cha watu makini wanayeweza kupanga, wanayejua political organization na political operation, watakuwa na operation ya ujenzi wa chama, lakini ya kuweza kuexplore na kusema shida za Watanzania, kuwasemea Watanzania, lakini lazima kuwe na movement fulani ambayo sisi tunaita ni operation. Kwa hiyo tukafanya hiyo mpaka 2015. 2015 mpaka 2020 tulikuwa na movement for change, grassroots fortification. Kwa nini? Unakumbuka baada ya Magufuli kuja madarakani, akazuia mikutano ya hadhara kinyume na katiba kabisa, kinyume na sheria. Alipozuia, sisi tukasema mlango mmoja ukifunga inafunguka milango 7 mingine.
Mfungua mwingine.
Sisi tukaamua kushuka chini, tukaanza kujenga chama chini. Tukafanya kitu kinaitwa Chadema ni msingi. Chadema ni msingi. Msingi wa Chadema ni kitongoji kwa kijiji. Tukasajili wanachama, na ndio kitu kilichofanya mwaka 2019 waamue kufuta uchaguzi, sio kuiba. Kuiba wasingeweza. Wakaamua kufuta. Kwa sababu gani? Tulikuwa na tumetoa taarifa kwenye mkutano mkuu wa chama. Tulisajili wanachama zaidi ya milioni 7. Idadi hiyo ya wanachama, CCM hawana idadi hiyo ya wanachama. Si tumefanya miezi 21, tumeenda nyumba kwa nyumba, kijiwe kwa kijiwe, soko kwa soko, mtu kwa mtu. Miezi 21 tumesajili zaidi ya wanachama milioni 7 nchi nzima. Na taarifa Magufuli alizokuwa nazo kwamba grassroots coverage ya Chadema wakati huo aliambiwa 2015 grassroots coverage ilikuwa 47% 2015, na akaona yule mziki wake.
Acha.
Asilimia 47.
Akaambiwa mwaka 2015.
2015.
2015. Sasa hizo ni taarifa ambazo walipewa yeye. Sijui wenyewe walitumia kigezo gani. Lakini wakamwambia 2019 grassroots coverage ya Chadema ni asilimia 87. Kwa akajua kama 2015 ilikuwa 47 na muziki ulikuwa ule.
Lazima imeongezeka.
Sasa hivi muziki utakuwa mwingine. Ndio maana wakaamua akawaita nani watendaji wa kata zote nchi nzima, maafisa tarafa nchi nzima, akakaa nao Ikulu siku 3 na wote mnajua, akawaelekeza cha kufanya. Walipokuja wakawa wanaengua watu bila sababu yoyote. Yaani mtu ameenguliwa, ameenguliwa, ameenguliwa bila sababu, sio? Kibamba, jimbo la Kibamba, aligombea profesa wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, wenyekiti wa serikali ya mtaa kwa Chadema, akaenguliwa kwamba hajui kusoma na kuandika. Ndo mambo ya Magufuli. Ni kwa sababu alitishika na idadi ya wanachama tuliokuwa nao, kwa sababu wanachama ambao CCM wanao hawezi kufika milioni 5. Na ndio maana nakwambia Chadema idadi ya wanachama tulionao ni wengi kuliko chama chochote kilichoko Tanzania. Na ukitangaza uchaguzi huru na haki leo, huru na haki leo, leo. Ndio maana hawawezi kwenda huko. Huru na haki leo, CCM watapoteana na itakuwa mwisho wao. Hawezi kwenda huko kwa sababu wanajua kwamba itakuwa mwisho wao. Sasa hiyo tumeifanya 2015 mpaka 2020.
20.
Na ndio maana baada ya Magufuli kujua kwamba Chadema wana nguvu kule chini, aliamua 2019 hakukuwa na uchaguzi na 2020 hakukuwa na uchaguzi. Kwa sababu alijua kukiwa na uchaguzi hatapona. Na anajua hakupona. Na Magufuli 2020 hakushinda urais. Kama ambavyo 2015 hakushinda urais. Anajua very clear hakushinda urais. Hajawahi. Magufuli amekuwa rais kwa miaka 5.5, hakuwahi kushinda urais hata mara hii. 2015 hakushinda, 2020 hakushinda. Wanajua. Yaani hilo nasema without any fear of contradiction. Siogopi kujicontradict kwamba hakushinda na wanajua hivyo. Na ndio maana matokeo ya urais mpaka ninapozungumza sasa hivi hayajawahi kutolewa ya 2020. Hayajawahi kutolewa. Hawana kwa sababu hawakushinda. Sasa baada ya pale 2020 mpaka leo tuna operation inaitwa Grassroots Fortification, Chadema Digital.
Tunaelekea na 25 sasa.
Kwa sasa hivi tuna operation ya Chadema Digital. Tumeamua kukonvert taarifa za wanachama ambao tuliwasajili kianalojia 2015 kuja 2020.
Wajisajili kidigitali.
Sasa tunawasajili kidijitali ili orodha, taarifa na namba za simu za wanachama ziwepo digital.
Inawasaidiaje kwenye kushinda?
Inasaidia sana kwenye communication, kwenye kutaka kuwasiliana. Ukiwa na orodha ya wanachama wako kwenye vitabu, ukitaka kuwasiliana nao itakuwa ngumu mpaka uende kwenye vitabu. Lakini ukiwa na orodha ambayo ni digital, ni electronic, maana ni rahisi kuweza kuwasiliana. Kwa sekunde moja utawapelekea message, watapata wote milioni 7. Kwa ndio kitu ambacho tunachofanya, tunaboresha hiyo kanzidata yetu kwamba iweze kuwa rahisi kuwasiliana. Tunao wanachama tayari, tunahitaji kurahisisha mawasiliano baina ya chama au ngazi mbalimbali za chama na wanachama mmoja mmoja. Kwa ndo operation ambayo tunaifanya sasa.
Okay.
Bwana
Operation hiyo hakuna mtu anaiweza. Hakuna mtu anafanya nini?
anaiweza.
Anaiweza. Kwa resource kidogo tulizo nazo, lakini tunaifanya hiyo kwa sababu spirit ya wanachama wetu, spirit ya viongozi wetu ni spirit ya ukombozi.
Mwenye sikio na asikie, mwenye jicho na ameona. Kutoka kwa naibu katibu mkuu Benson Kigaila. Amezungumza mengi sana, lakini moja ambalo nimeondoka nalo mimi hapa binafsi, tukimwacha Petro na Teddy, moja ambalo nimeondoka nalo mimi binafsi, 2019 bwana, waliamua kutoka uwanjani kuachia timu moja icheze yenyewe, lakini 2024 katika uchaguzi mkuu wamesema Hawatakubaliana na swala hilo. Hicho ndo ambacho nimeondoka nacho hapa. Tungekuwa kwenye mpira, nakumbuka
Na umeondoka na jambo sahihi kabisa.
Kwenye mpira, ningekuwa kwenye mpira ningekumbuka Haji Manara alisema unasusa.
Ndio.
Yes.
Susa. Kwa hiyo hiki cha sasa hivi haina kususa. Tulikuwa kwenye net, tuanze tukaangalie yanayoendelea huko kwenye Dose juu ya Dose. Asante sana mheshimiwa kwa kuwa na sisi siku ya leo. Natumai tukikualika tena utaendelea kuja tena kwa sababu tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Kuna madini mengi sana watu wa cha asubuhi watakuwa wanahitaji kuyapata kutoka kwako.
Kweli.
Nashukuru sana na Mungu awabariki sana.
Asante sana.
Asante sana. Asante.